The greatest tragedy a parent can have is when his or her child refuses to grow up. There are milestones children are supposed to go or to pass by. When they are born, it is expected that they will cry. If the cry is missing, we have a challenge. After a certain number of months, they are supposed to say some words. Mama, Tata. They are supposed to say these things. And it is a challenge to the parents. And it's a tremendous sorrow if they don't pass through that stage. At a certain time, it is expected that they will be able to stand up. They will be able to hold on to things and start moving. If they don't go through these milestones, we know there is a problem. As parents, we go and see doctors and we tell them it is not well. Stagnation is a serious problem to any parent. And God is a father. When our lives stagnate, when we don't make the correct milestones in our journey of faith, then heaven is concerned. And this afternoon, I want us to speak on the topic, the tragedy of Christian stagnation. Hatari ya roho ya kukwama katika maisha ya Mkristo. Roho ya kukwama. You are not making any progress. There is a lot of movement, but there is no growth. There is a lot of noise, but there is no progress. It is the tragedy of stagnation. Na wapendwa, ni vyema tuhakikishe ya kwamba roho ya kutosonga mbele, roho ya kukwama haitaingilia maisha yetu. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 1 aya ya 6, hivi ndivyo Biblia inasema: Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. God is speaking to the children of Israel through Moses. And he is telling them, you have dwelt enough at this mountain. Mumekaa sana. I never expected, it was never part of my plan that you would go around this mountain all this time. Sasa vyatosha. Aya ya 7, geukeni mshike safari yenu mwende nchi ya milima. Kwa hivyo dawa ya roho ya kukwama ni kugeuka. Dawa ya kukaa katika mahali moja pasipo na maendeleo ni kugeuka na kushika safari. Na wapendwa, nataka kusema ya kwamba kuna watu wengi katikati yetu ambao tumekwama katika milima fulani. Kuna mambo ambayo Mungu aliamini ya kwamba by sasa tungekuwa tumeyafanya, lakini hatujafanya. Kuna vitu ambavyo alitarajia ukiwa umekaa katika wokovu miaka kadhaa, by now kuna vitu ambavyo unastahili kuwa umeachana nazo, lakini bado umekwama mahali pale. Biblia inasema ya kwamba wakati aliona wako tayari kuanza safari ingine ya mlima, akawaambia, mumekaa katika mlima huu vya kutosha, sasa geukeni mshike safari. And I think it is time for Overcomers Family tugeuke tushike safari. Tumetembea katika mlima huu kwa muda wa kutosha. Tumeongea kuhusu transforming lives and raising standards, but we want to see significant steps.
Tunataka kuona mambo ikianza kufanyika, mambo ambayo tunaweza hesabu, mambo ambayo tunaweza ona, mambo ambayo inaweza dhihirika. Kwa sababu kama vile ndugu yetu alituambia, wale ambao walifika hapa kwa Bible study, hii kijiji na huu mji wetu, kama utageuka na kama wao watakuwa kama sisi na sio sisi tugeuke tuwe kama wao, ni wakati wataona ya kwamba Mungu wetu amefanya yale mambo alituahidi atafanya. Na Mungu wakati anapeana ahadi, God is faithful to his promise. God is true to his word. When he says it, he will do it. The Bible says God is not a man that he can lie. God is not a son of a man that he can repent. Can he say it? Will he also not do it? Na wapendwa, wakati tuliandika maandiko hayo kwa herufi kubwa isomeke hata kwa watu wanaopita, ni kwa sababu kwanza tuliuliza Mungu tulipokuja katika mji huu wa Gachie, ni nini unataka tufanye? Na akatuelekeza katika kitabu cha Warumi 12, do not be conformed. That is why we never took after any other church in Gachie. We decided we have our own unique mandate. The mandate to change our people, to transform their lives, to raise their standard so that they don't live like ordinary folks. Na wapendwa, hata mkiangalia mitindo yetu na jinsi tunafanya mambo yetu, tuko tofauti kwa sababu tulisikia sauti ya Bwana. Lakini Mungu siku ya leo anatuambia, mumezunguka mlima huu vya kutosha. Sasa geukeni mshike safari. Ambia neighbor, ni wakati wa kugeuka. Ni wakati wa kugeuka na tushike safari ya kubadilisha maisha yetu na kuinua viwango vyetu. Na tunataka ionekane na idhihirike kwetu na kwa mataifa ya kwamba ni kweli tunabadilisha mitindo yetu, tunabadilisha njia zetu na viwango vyetu vinainuka. Amen. Na ni vizuri kuchoka. Ni vizuri kuchoka na hali zingine. Ni vizuri kuchoka na uduni mwingine, na ungali wewe ni mwana wa mfalme. Biblia inasema we are a peculiar people. We are a chosen generation. We are a royal priesthood. God select people. Kama hiyo neno ni ya kweli, then inabidi idhihirike katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. We have circled this mountain too long. It is time to turn. It is time to take our journeys. It is time for progress to be seen. It is time for the way we live to change. It is time for our prayer level to change. It is time for our worship to change. It is time for things to be different. Bwana Yesu asifiwe sana. Geukeni mwende nchi ya milima ya Waamori na mahali pote palipo karibu na hapa, katika hiyo Araba na nchi ya vilima vilima na huko Shefela na Negebu na pwani pwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja wetu unaona ametajwa. Kuna watu wa kwenda kwa milima, kuna wengine wa kwenda pwani pwani. Bwana Yesu asifiwe sana. We are not going to the same direction. Those of us who are employed, it is right time to demand our promotions in Jesus' name. Those who are in business, it is time for our businesses to grow in the mighty name of Jesus. Kila mtu aende mahali palipo karibu naye. Na Biblia haisemi uende mahali pangu, kwa hivyo usinionee kijicho. Mimi niko kwa mlima mlima wangu, wewe enda kwa pwani pwani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mtu ni wa praise and worship, hiyo ndiyo mlima yako. Kaa hapo na unenepe na ukalie, ni kama kana kwamba huendi mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Na Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mpaka mto wa Farati. Bwana Yesu asifiwe sana. Verse 8. Angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe. Angalieni, kila mtu hapa amewekewa nchi yake mbele yake. Wakati Bwana alikuita, hakukuita tu, alikuita na akakuwekea nchi mbele yako. Ingia ukaimiliki nchi Bwana aliyowaapia baba zenu Ibrahimu na Isaka Na Yakobo kwamba atawapa na uzao wa baada yao. Ingieni mukamiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. I think many of us are still circling. We are not going inside. It is time to go in and possess. Bwana Yesu asifiwe sana. No, miaka inaenda na hatuwezi kuwa tunasema kitu moja year in, year out. Wewe unaishi tu mahali pamoja, hakuna kitu inabadilika. Hata nyumba hakuna gadget mpya inakuja, na unasema you are transforming life. Ambia mtu inuka, anza kufanya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Tukikuja fellowship wakati huo mwingine, tuone ni kana kwamba hata kama ni kitambaa umenunua, kuna kitu imebadilika. Ambia neighbor, badilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekaa the same place. Bwana Yesu asifiwe sana. Nunua kaguo kengine, hata kama zinatosha, nunua kengine. Bwana Yesu asifiwe sana. It is time for change. Arise. Possess your land in Jesus' name. And ili tuelewe hii maneno, unaona Mungu ni kama ako na hasira. Kama hiyo unaona niko naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawauliza mtazunguka hii kilima mara ngapi? And I want to tell you why God was getting annoyed. It is called holy anger. Deuteronomy chapter 1 verse 2. Utaona hata kama wewe ni ndiye Mungu baba ya Wanaisraeli ungekasirika. Hivi ndivyo Biblia inasema. Ni mwendo wa siku 11. Ni mwendo wa siku ngapi? 11 kutoka Horebu njia ya mlima wa Seiri mpaka Kadesh Barnea. Now, hii mlima wa turudi nyuma kidogo. Hii Horebu ni mahali walikutana na Mungu wakapewa the Ten Commandments. Hapo hapo area hiyo. Then Mungu anawashika waende kwa nchi ya ahadi. Na Biblia inasema kutoka Horebu kwenda katika mlima huo ilikuwa siku 11 wafike Kadesh Barnea. Hapo Kadesh Barnea walikuwa wamesimama opposite the promised land. So the only thing remaining was to cross the Jordan and possess the land. In how many days? 11. Dhambi zao zikaanza. Dhambi ya kutoamini. Wakasema, we, unajua hii nchi tunapewa ni mzuri kutumana watu waende wakafanya nini? We, hapa mtu haingiagi tu. Ukisikia Mungu akisema kitu sio tu kuamini, ni mzuri kushughulia mzuri. Musa, it was against the will of God for them to send spies. God wanted them to cross over. If he had dealt with Egypt with all its might and glory, what was it that he could not do with the Amorites and whoever other rites that were there? Lakini wakasema, we, tutumie watu, tushughulie, tuone hiyo nchi inakaa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na verse 4, verse 3, the Bible says, ikawa sasa ati ni siku 11 kutoka Horebu kwenda Barnea. Lakini ikawa mwaka wa 40 mwezi wa 11 siku ya kwanza ya mwezi. Ai. Mahali ya how many days? 11. Wamekaa miaka ngapi? Wakifanya nini? Wakizunguka mlima. Watoto wanazaliwa wanafikiria kazi yao ni kuzunguka. Tunakataa, hatutazaa watoto hapa tukisema transforming lives na watatuona tunakaa vile vile. Ni wakati wa kuinuka katika jina. Mtoto hapa, watoto wengine hapa ninaona ni mimi nimewawekelea mikono na sasa wanamaliza high school wanaenda college. Hapana, lazima mzazi ubadilike ili mtoto ajue hii kanisa ni ya transforming lives and raising. Miaka 40, miaka mahali ya siku 10. Hey. Tunataka kukataa.
Tunaonewa, unakumbuka? Tunaonewa. Hii ni kuonewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumezunguka hii mlima vya kutosha. Transforming lives and raising. Ambia neighbor, hama nyumba. Umekaa kwa hiyo nyumba miaka ya kutosha, ongeza bedroom ingine. Amen. Transforming lives and raising. Biashara zipanuke. Amen. Sio mahali nilikuona na stoko ya 1,000 bado ni hiyo hiyo. Ongeza, ambia neighbor, ongeza. Umekaa katika hiyo area vya kutosha. Shika njia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo Mungu alisema. Anawaambia siku 11 na hii ni miaka 40. Na saa hii mnajiandaa kuzunguka tena. Shikeni njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Overcomers, shikeni. Jazeni hii, jazeni hii inaitwa balcony hii. Mumekaa na hii balcony ikiwa namna hii miaka ngapi hii? Na unajua kama hamwezi fanyia Mungu, mnafikiria yeye atawafanyia? Niliwaambia hii kitu is called quid pro quo. You will serve me. It starts with the serving God. And then I will bless your water and I will bless your bread. After you have served me. Once you serve me, once you give me what I want, then I will give you what you want. It is how it works. Amen. It is when you transform the kingdom of God that the kingdom of God transforms your life. It is how it works. So akamwambia hii miaka 40 mmezunguka hii mlima mwaka nenda karudi, mpaka tutoto tunazaliwa na tunafikiriaga kazi ya wana wa Israeli ni kuzunguka, kupossess ni kuzunguka. Hapana, kupossess sio kuzunguka mlima, kupossess sio kuomba, kupossess sio kuiba tu. Kupossess ni kuishika, kwa sababu ni ahadi ya Bwana na haivunjiki milele. Amen. Hata wale tuko kwa ndoa, it is not fair, it is not right that the same problems we had when we got married, saa hii hiyo shida tu ndio tuko nayo, hiyo hiyo tu. Hii, angalau solve hiyo, muanze ingine. Bwana Yesu asifiwe sana. First of all solve that one, halafu muanze ingine, at least mudeal nayo. It is the same thing. No, no, no. Ambia neighbor no. No, hapana, hapana, hapana. Tutasuluhisha hii halafu tuanzishe ingine. Bwana Yesu asifiwe sana. We have circled this mountain for too long. Bwana Yesu asifiwe sana. Stagnation. Na shetani anapenda stagnation. Ujue stagnation hii, it started as a result of disobedience. Shetani anahakikisha ya kwamba you disobey God and get out of the promise. And then anaanza kukuambia, si unaona Mungu sio mwaminifu. Kama ni mwaminifu, si angekupatia hiyo nchi. Saa hii ni nini mnafanya? Mnazunguka mlima. Hapana, tunatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. What is stagnation? Stagnation is lack of progress. Lack of progress. There is absolutely no progress. There is no change except the accumulation of years. Yani ile kitu tu unaweza celebrate ni birthdays. Hapana, Bwana Yesu asifiwe sana. No, pamoja na birthday tutaongeza kitu katika jina. Ambia neighbor, ongeza kitu kwa kila birthday. Amen. Hata kama ni wardrobe, hakikisha kuna shati ingine mbili ya kuonyesha hiyo mwaka katika jina. Amen. Hata kama unakaa kwa plot, jiunganishe na landlord. Akukubalishe kuleta gunia ile unapadaga spinach. Ongeza kitu. Lazima tuongeze kitu katika jina. Amen.
Angalia neighbor, mwangalie namna hii, mwambie I am watching you. I am watching you. This year lazima nione nini? Mabadiliko katika jina. Mwambie umezunguka hii mlima ya kutosha, hama, ni wakati wa kuhama. Tumekuja kuhamisha watu katika jina la Yesu. There must be progress. Stagnation is lack of progress. Stagnation, there is no movement. Ni kukwama. Hata watu wanakuangalia wanaona hapo umekwama. Bwana Yesu asifiwe sana. No growth. There is absolutely no growth. It is fixation. Kuna kitu inaitwa fixation, wazazi. Na ni mzuri kuhakikisha ya kwamba watoto wetu they are not fixated. Make sure they pass every stage. Kwa sababu tafadhali wazazi, kubalisheni watoto waendeshe hii kitu. Inaitwaje? Mufara. Hakikisha mtoto wako na usimweke kwa nyumba ati asiguze matope. Mwambie chukua mufara, enda na boys. Nenda. Kwa sababu kama hatafanya hivyo, yule msichana ataolewa na hiyo kijana yako. Mtoto yake ya kwanza watasubuana. Atikuja nikuonyeshe kuendesha mufara. Mtoto analia, baba anaendelea kuendesha. Ni fixation. Alistahili kupitia hiyo stage. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ambia neighbor, pitia stage zote. Kila stage. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata stage ya kuendesha gari. Ili usiambie watu ya kwamba wamekutupia ni vupi. Kila mtu apange katika jina la Yesu. Tuko na plan ya kuongea na Kajo kwa sababu parking mumejaza. Sasa amen. Na unajua God hates stagnation. Mungu akiona stagnation anafanya kitu. Alipoona hawa wakianza mwaka ya 41, aliwaambia hapana, ondokeni, ondokeni, nimekataa. Amen. Na tutatengeneza komiti hapa ya kuangalia watu ambao hawafanyi progress, tuanze kuwaambia waende. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Uende ukisema ni wakikuuliza na usiseme tulikufukuza, useme ni mimi nilikataa ku progress. Hiyo kanisa ni ya watu ya katika jina. And I want to give you evidence that God hates stagnation. In the book of Proverbs chapter 4 verse 18. Proverbs chapter 4 verse 18. Bali njia ya mwenye haki, na wakati unaokolewa wewe unakuwa mwenye haki, ni kama nuru ing'aayo ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. That is the plan of God. That the path of the righteous man is like the shining sun that shines even brighter and brighter to the perfect day. That is the plan of God. That your life becomes brighter and brighter. That you shine brighter and brighter. Your business becomes brighter and brighter. Your family becomes happier and happier in Jesus' name. Arise, go for it. The path of a righteous man, the Bible says, ni kama nuru ing'aayo ikazidi kung'aa hata mchana mkamilifu, at least to the perfect day. May God enable you to live your perfect day when you are still alive. Amen. Mpaka watu wakusugumuse unapotoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka pasta wa kanisa ya kijiji anakupatia nafasi ya kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatoa ushuhuda, anasema na Jumapili tutahubiriwa. Hajui wewe sio kasisi, anakuita kasisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Because the path of a righteous man is like the shining sun.
which becomes brighter and brighter to the perfect day. It is not the will of God for you to remain exactly the same way. Shine brighter. Ambia neighbor, be brighter. Hata kama ya brightness ya kwanza ni kujipaka mafuta. Paka mafuta Jumapili. Amen. Si hiyo ni utukufu unaweza ongeza? Ambia neighbor, Jumapili na kuangalia mzuri. Kuja hapa ukiwa umeng'ara. Bwana Yesu asifiwe sana. Shine brighter and amen. Baragaria, wengine wetu tunakaa kama verse 19. Njia ya waovu ni kama giza, hawajui ni kitu gani kiwakwatacho. Hata sijui ni nini hii. Wanakwazwa kila mahali kwa sababu wanatembea katika giza. There is no progress. When they start moving, wanakwazwa. Angalia neighbor uone kama ni mtu anakaa kama anakwazwa. Hata pastor akihubiri mahubiri kama hii anakwazwa. Anasema Jumapili sitakuja, tuliambiwa tupake maidhirini. Ni vibaya kujipaka mafuta. Na unakasirika. Njia ya waovu ni kama giza, hawajui kitu ambayo inawakwasa. Na saa ingine unauliza mtu, by the way, na ndio sababu unaonaga kuna watu ambao tulikuwa nao na ni kama wakitoka hii kanisa, na sio vibaya ukisikia ya kwamba mahubiri kama hii haikujengi. Hii ni ya transforming lives and raising. Kama unataka kukaa nje chini pale, fanya nini? Lakini ukienda usinione ujifiche, kwa sababu sijui ni namna gani watu tunaweza kuwa Esther atoke hapa na anaishi hapa na anaendaga international school na hatuonanagi. Wewe unaona saa hii tunaonanaga, lakini akitoka hatuonani. Wewe unafikiria ni kuonana hatuonani? Ni kujificha, ndio hiyo. Unaniona unakimbia, unawapana. Na ni kwa sababu tukionana na Esther nitamuuliza ni nini ilikukwasa? Hajui ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni njia ya waovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So shine. Ambia neighbor, shine. We are shining in the name of Jesus. Our children shine in the school in Jesus' name. Sio baya kukua namba moja na kukalia. Amen. Mpaka walimu wanaanza kuandika report form ya namba 1 bila kumark. Wanajua ni yako. Bwana Yesu asifiwe sana. 2 Corinthians chapter 3 and verse 18. Lakini sisi sote nataka kuwadhihirishia, Mungu hataki watu wakwame. God does not like stagnancy. Lakini sisi zote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata from, hebu tuweke kwa Kiingereza. But we all with unveiled faces. Praise the Lord, name of the Lord. The problem is when you allow the devil to veil your face. God wants you to walk with unveiled face. That means you can see clearly. Na unajua Mungu hapendi mtu anaonaga inaitwaje? Inaitwaje kwa lugha ya kwetu? Mangweli ngweli. Mungu hapendi, Mungu hapendi ambia neighbor usiwe na mangweli ngweli hapa, ujulikane vizuri. Toa veil, toa veil katika jina. Toa veil. Nasema. Now I can prove it from the Bible. One time Jesus saw a blind man. Akamwambia kuja hapa, akamgusa. Naye badala ya kuona vizuri akaulizwa unaona namna gani? Akasema naona. Ndio hiyo. Wapendwa, tumeshikana sasa. Kama naona mangweli ngweli. Yesu Yesu alimwachilia aendelee kuona namna hiyo. Akagonga tena. Ati anaona watu kama miti. Na hapa naona kuna watu hii kitu ya transforming lives and raising standard hawajawahi iona vizuri. Pokeeni neema ya kuona katika jina la Yesu. Hatuwaambii tushikanishe biashara na kazi na kulima kwa sababu tunataka tithe. Hata kama tunataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukikuwa na ya mshahara utaleta 10%. Ubaki na ngapi? Sasa tukikuhimiza uanze biashara, nayo biashara ikuletee 100%, ulete 10, unabaki na ngapi? Ukipanda sukuma, pesa ya sukuma usave yote, utaleta ngapi? 10, ubaki na nani? Ambia neighbor, ona vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. That is what it means to transform lives and raise from glory. But all with unveiled faces, beholding as in a mirror the glory of the Lord. When we remove the veil, we behold the glory of the Lord, and we are transformed into the same image of God from glory to glory. The will of God for your life, once you come to him, as he may raise you from one glory to another glory, from one level of shining to another higher level of shining. Receive it in Jesus' name. It is your portion. Sio kuzunguka. You know, kuzunguka, the problem ya kuzunguka mlima ni kweli mtakula mana wa mlima, lakini you make no progress. It is the same path. It is the same thing. It is routine. It is boring. It brings you closer to death without anything. So God desires that our lives be transformed, our families be transformed, our businesses be transformed from glory to glory, just as by the Spirit of the Lord. Receive the grace of moving from the lower glory to a higher glory, because that is the will of God in Jesus' name. Genesis chapter 1 and verse 28. I am proving that God does not like stagnation. I want to give you documentary evidence from the book so that you understand every time you stagnate, you are living against the will of God. Every time you remain the same, every time you cannot show any level of change, God is not happy. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, Zaeni, mkaongezeke, mkaijaze nchi. Na hii sio watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto hutajaza nchi, utajaza kwako. Na upime vile inastahili kuka katika simu. Niangalie, mbona mnaangalia chini? Unajua hii kitu watu ni kama walisoma kuma mahali mkaongezeke mjaze nchi watoto. Hapana. Hebu tusome kwa Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome kwa Kiingereza. Nadhani watu walisoma hiyo. Ndio. Mimi napenda hii. Kanisa hii isome kwa Kizungu ama Kiswahili. Teote. Bwana Yesu asifiwe sana. Then he blessed them. And God said to them, let us read it together. Be, come on, let us read it again. Be. Sasa tell your neighbor, be. Ndio. That means every other day come with a fruit. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo inamaanisha. Be fruitful and multiply. When God gives you one, produce another.
When God raises you to this level, use this level to raise yourself to another level. Multiply. Fill the earth. Hii Bwana Yesu asifiwe. Fill the. Hivyo ni kumaanisha tumechoka na kinyozi moja, tunataka kinyozi. Fill the. Hebu uliza neighbor, angalia neighbor kama mnajuana, kwanza toa ushuhuda, mwambie wewe ni namna gani, umuulize awachana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilitaka kumwambia afanye nini? A multiply. Bwana Yesu asifiwe sana. Whatever God has given you, do what? Multiply. Amen. Fill the earth and subdue it. Have dominion. Dominion comes from the verb dominate. It is time to dominate. Si tukubaliane, we dominate this town. Bwana Yesu asifiwe sana. We dominate this town. Watu wakipita wanaona hiyo biashara, wanauliza ni ya nani? Ya mtu ya Overcomers. Wanaenda hii kitu ya fruit inaitwaje? Grocery. Bwana Yesu asifiwe. Wanaona mahali watu wamepanga laini ya mutura, wanauliza hiyo mutura ni nini? Wanasema ni mtu ya Overcomers. Mimi sijui ni nini wanafanyaga mutura yao. Ambia neighbor dominate. Come on, area yako fanya nini? Dominate in Jesus' name. This is God's command, not pastor's command. Go and fill the earth, subdue it, and have dominion in Jesus' name. Dominate. You are a seed of God. You are created for domination, not to be dominated. Amen. That was the original plan. When God blesses you, the Bible says, first of all, he blessed them. And as soon as he blessed them, he told them, ishara ya kubarikiwa is to be fruitful. It is to multiply. It is to fill the earth. It is to subdue it. In Jesus' name. May this become our heritage in Jesus' name. And you see, every time God found people stagnating, he did something about it. Wakati aliona mtu ni kama amekwama, kazi ya Mungu ni kukwamua watu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu akakuchagua wewe ukuje kanisani leo, ili kama umekwama akupatie injili ya kukukwamua katika jina la Yesu. In the book of John chapter 5 verse 5 to verse 9. Na hapa palikuwa mtu ambaye amekuwa hawezi miaka 38. Nimeona niwaambie huyo amekaribiana na wale wafote. Wafote walipokutwa wakisuguka suguka, waliambiwa fanya nini? Inukeni, shikeni njia, mwende. Bwana Yesu asifiwe. Yesu naye akaenda akamuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, amekwama. Bethsaida ni mahali pa kupona. Amen. Ni mahali ambapo malaika mwaka baada ya mwaka anakuja anatingiza maji, mtu anaruka ndani anapona. Na huyu mtu amekaa hapo ameifanya karia. That 8 years, kazi yake ni kuambia the happenings. Ndiye anakuwa na story ya Bethsaida. Mtu mpya akiletwa anamwambia, unajua ujue mambo ya Bethsaida? Mimi ndiye najuaga mambo ya Bethsaida. Kuna mtu hapa ndiye anajuaga historia ya hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena kwa sababu mimi unajua mimi tulitoka mbali na pastor. Akimaliza kumuuliza halafu nionyeshe transformation and raising of. Amen. Si nimekupatia jibu. Mtu akikwambia wewe ni mgeni, wacha hiyo kiberebere. Mwambie wewe ni wa zamani, nionyeshe transforming lives and raising. Amen. Ate for 38 years. How long have you been in Overcomers Church?
Now tell us, the challenge is not how long have you been here, what has God done for you in this space? Because we want to show results of transformation in Jesus' name. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Ona what stagnation does. We usitupeleke, simama hapo. Kama ni wewe umekaa Bethsaida ya kuponywa na hujaponywa, mtu akuulize ungetaka kuponywa, ungeuliza, ungesema nini? Haraka tafadhali, tafadhali, tafadhali. Lakini sikia majibu. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Aliulizwa kama una mtu ya kukutia birikani. Si unaona kwa nini watu wanaangukaga mitihani? Kuna mtu amezungumza mambo ya birika na yeye ameanza kuzungumza mambo. Unajua hapa ni alifikiria hata huyu Yesu amekuja kuambiwa mambo ya birika. Kamwambia, hebu nikwambie, hii birika inafanyaga kazi namna mtu anahitaji mtu ya kumchukua Unajua unaweza kaa hapa mpaka ujue stori zote. Hapa kanisa tunakulaga meza ya Bwana. Hapa hata juzi tumeanza kubatiza wapi? Hapa nyuma. Anaambiana mahali ya birika yetu. Birika yetu inakuwaga wapi? Tuko na birika lakini iko wapi hapa? Hey. Excuse. When you don't achieve, when you don't achieve, the only thing you have is excuse. And the excuses is always about other people. Mimi kama sio Baba Grace, mimi ningekuwa mtu mkubwa kanisani. Lakini Baba Grace mara ako na teenager na anahubiriaga hapo kila asubuhi, then anatoka anateremka kwa stair, anakuja anaongoza ibada. Hata kama ni wewe, tutaingilia wapi? Mimi sina mtu ya kuniigi. Bwana Yesu asifiwe. Inasema unajua hata ukiona Esther, unajua ni marafiki sana na pastor, walikuwa wanakaa huko huko. Tulianza na wapi? Huko chini. Bwana Yesu asifiwe. Excuse, ambia neighbor, wacha visababu. There is no reason why your life should not be transformed and why your standard should not be raised, because the grace of transformation is here. If you don't believe it, wale wametutembelea juzi, muwatafutie ile picha ya mahali tulikuwa, ama muwapeleke hapo. Saa hii hakukanyagiki, ni matope. Juzi niliangalia, nikaangalia, nikasema Mungu ni Mungu. Ni kweli. Unless watafute Gataru boat. Lakini the God of transformation took us from the muddy areas of inaitwa nini? Buruburu, akatuleta kwa mlima na akaamuru wa Chinese watutengenezee barabara ya lami iguze wapi? Transforming lives katika jina. Neema ya transformation iko ama haiko? Na kwa nini mnakaa namna hii? Ambia neighbor, get transformed. The grace is there. Appropriate the grace in Jesus' name. So tumalize na huyu mtu, masaa imeisha. Akasema ila wakati ninapokuja mimi, unasikia? Mimi usifikirie hata mimi sijaribu. Ana story. Aliulizwa swali ilikuwa nini? Sasa wakati mimi ninapokuja, I come, I also come. Mtu mwingine hushuka mbele yangu. Unasikia? Mimi shida yangu ni mtu. Shida yangu ukiona sija progress, shida yangu ni mtu. Si unasikia?
Umewahi peana kastori kama hako? Mimi ningekuwa sawa. Shida yangu ni Yesu akaona hii mtu akamwambia simama, jitwike godoro, fanya nini? Lakini kitu ya kwanza akamwambia, turudishe hapo 8. Kitu ya kwanza ni nini? Kitu ya kwanza ni simama. Ambia neighbor, simama. If you want to progress, anza na kusimama na kufanya nini? Kujitwika. Anza kufanya kitu. Ambia neighbor, fanya kitu. The solution ni kufanya. Simama, fanya. Somebody said, I would rather try a big thing and fail than try nothing and succeed. Many of us are succeeding at nothing. Simama, wacha watu, wachana na watu watumbukize. Ati unajua mimi nilikuwa na mpango ya kuweka mananasi. Wakati tu nimeenda kununua mananasi, mvua ikanye. Sasa hiyo ndio story ile unatuambia. Hata leo mvua imenyesha. Nenda ununue mananasi katika jina la Yesu. Amen. Wachana na visababu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii kitu Luke chapter 13 verse 6 to 9. Akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake zabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Ni Yesu anapeana mfano. Akapanda mti wake wa mzabibu mahali ambapo mzabibu inastahili kuzaa, akakuleta Overcomers mahali for transforming lives and raising standard. Akakuja kuangalia kama you have been transformed and whether you have raised your. Biblia inasema nini? Nikatafuta matunda ya juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi uiharibu? Mwenye shamba anasema hii mti inastahili kuwa imezaa zabibu. Imemaliza miaka 3 ambayo mzabibu unastahili kuzaa matunda, lakini sasa huu mzabibu hauzai matunda. Mungu akasema, ama Bwana wa shamba akasema, ukate, mbona hata nchi uiharibu. If you are not productive, kuna kitu unaharibu. Bwana Yesu asifiwe. People are very destructive. Ni wao wanaambiaga watu wapya. Hapa hata ukisikia pastor akizungumza namna hii, hakuna kitu inafanyikaga. Unajua hajafanyikiwa kitu, si ni kweli? Hajazaa kitu. So mtu mpya akimuuliza hapa, are people transformed? Are their standards raised? Si atazungumza ukweli Baba Grace? Atasema nini? Atasema hapa hakuna kitu inafanyikaga. Mungu akasema kata hii mti, mbona iharibu nchi. If you are not productive, God will cut you and get you out before you destroy other people. So if you don't want God to remove you, occupy your space. Ambia neighbor, occupy your. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akikuja kukuuliza hii kitu mnafanyaga, mwambie hata nitafanya zaidi. Occupy your space. Luke chapter 12 verse 18. This is a man who had worked very hard. Hii hata nilibarikiwa nayo jana tu. Wakati watu wanazungumza mambo ya retire na retire na retire na retire, retire na retire. Nimejua hakuna kitu kama retire. Bwana Yesu asifiwe. God has no vocabulary called retirees. Biblia inasema ya kwamba yeye alifanya kazi kwa bidii, akajaza ghala zake, Akaona ya kwamba kulingana na vile amefanya kazi, amesave na ameinvest vitu vya kuto. Akasema nitafanya hivi, nitavivunja gara zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Ati nitaenda money market, niweke pesa, I invest and then I stop working. Musikize verse 19. Kisha nitajiambia, nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe. Hivyo ndivyo retirees wanasema. I will eat, drink and enjoy. God has no program like that. Verse 20. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu. See, I told you, kuna vitu unaweza fanya Mungu akasirike. Unajua haijaandikwa hivyo, but pumbavu kwa Kiingereza ya kawaida ni gani? Is it fool or stupid? Fool. Is it the same as stupid? Si ni kweli? Sema, mpumbavu wewe. Usiku huu wa leo wanataka roho yako na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? So in this life, if you want to live wrong, continue increasing, continue growing from glory to glory every single day. And I was being challenged somewhere. Somebody told me, I think ni Pastor Victoria, amesikia siku hizi nazungumza mambo ya retire na vile ati President Kenyatta alikuwa rais akiwa na miaka ngapi? 75. Burundi. People are retiring at what age? 55 kwenu. 55. They are wanaritayarisha vijana. Hata serikali inaritayarisha watu na 60. At 60, Kenyatta was still busy akiconnect pipe huko London. He was a waterman. At 75, he became, and you know the duties of a president, Hurari. And for 15 years, he was president until he was 90. Hapo ndio alikufia. Na watu wanasema turetire at mimi mtaniona hapa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu ana kampango ati pastor anaretire lini? Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona vile Mungu anaita watu wa kuretire. Mnataka mimi niitwe namna hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Mnataka mimi Mungu asungumuze kutoka mbinguni aseme hivi? We. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hutaki kuwa mpumbavu mbele za Bwana, from glory, the path of a righteous man shines brighter and go and be fruitful, and because God hates stagnation in Jesus' name. Come on, receive it in Jesus' name. Receive it in Jesus' name. Go and break camp. Ambia neighbor, break camp. Break. On Sunday tutaangalia hiyo maneno ingine, kwa sababu lazima tutafute njia ya kutoka mahali tulipo twende tukakue kitu kubwa, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mtu aseme